Ni hivyo kwamba lazima mtumbuke Mengi. Mengi hakuwa anafanya mambo kama yale. Mengi akiandaa swala la kutoa msaada, swala la kuwasaidia maskini, alikuwa anaandaa maeneo na anawaandaa watu na anawaambia kabisa, bana, hapa msaada uingie kwa watu hawa, watu wote wapate. Sawa, haijalishi mtu mwenye nacho na mtu ambaye hana. Sasa Chief Godlove anafanya vitu vikubwa. Diamond hatakiwi Chief Godlove akufike wewe. Yaani wewe unatakiwa ufanye mambo makubwa kuliko Chief Godlove. Yaani Godlove afanye kitu kikubwa kuliko wewe. Yaani kiasi ambacho anaziwia madrasa nzima mbili, sawa, watoto yatima anawapeleka supermarket, wanachukua kile, anafunga supermarket, wanachukua kile kitu anachokitaka. Hivi Diamond na maana hiyo kitu uioni? Yaani kiasi ambacho futari umuite mtu ambaye ana uwezo mkubwa, wasanii wakubwa, maana kuwataja hatuwezi kuwamaliza. Wasanii wako wengi waliokuja pale, akina Baba Levo, akina Mwijaku, eh?
Na wengine kawapa mpaka hela
Yaani unawapa fedha watu ambao wana fedha, kwamba eti Mwenyezi Mungu ndo kaandika kwamba mtu mwenye nacho ndo anaongezewa. Hapana, haiko sawa hiyo. Huwezi kupata fadhila kwa hao watu ambao umewaita waje kufuturu. Yaani unamgeuza Mwenyezi Mungu kwamba hana akili. Mwenyezi Mungu ameumba, ametuumba sisi na vilivyomo. Tafuta eneo au zunguka mkoa mzima wa Dar es Salaam. Sio Dar es Salaam tu, Tanzania nzima inahitaji msaada. Kipindi cha Ramadhani hiki ndo kinachofuta madhambi yako yote ambayo ulikuwa unayafanya mwaka mzima. Kwa hiyo inapendeza zaidi unaandaa mazingira, hata kama fuso nzima la mchele, fuso nzima la maharage, fuso nzima la sembe, ile fedha unakwenda kuukodi ukumbi pale, ule ukumbi milioni ngapi? Diamond unakwenda wewe unakwenda kukodi ukumbi ule ambao ungeenda pale Tandika au ungeenda Tandale, ukaenda soko la mchele ukanunua mchele zaidi ya gunia 50, gunia zaidi ya 50.
milioni 10 naye. Mambo vipi?
Bwana fresh kwema.
Gudi gudi.
Tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu.
Ulipotea ndugu yetu.
Nilipotea kwa sababu tunatoka kidogo alafu tunarudi, kwa sababu hapa ni nyumbani. Hapa Tanzania ni nyumbani. Kwa hiyo lazima tutoke kidogo, tuna hasa kufanya mambo fulani fulani alafu then tunarudi Tanzania ambayo ni Dar es Salaam ambapo ni nyumbani.
Bwana, nje wanasemaje? Kuna utofauti gani ambao wewe kuishi nje na huku Bongo kidogo umeuona?
Yani hususan kama East Africa, hususan kama kutoka hapa labda uende Nairobi, kutoka hapa uende Kenya, uende Uganda kwa Museveni, kutoka hapa labda uende hapa Zambia, uende Malawi. Of course kuna different kubwa sana. Utofauti ni kubwa sana. Sisi tuna maisha mazuri of course. Yani katika nchi zilizotuzunguka, nchi ambayo kidogo ina wafadhali wa kimaisha kwa maisha, Tanzania tuna wafadhali mara 100. Of course ni hivyo yani.
Acha basi.
Yeah, of course, kwa sababu Nairobi kija kuangalia no good life. Maisha ni magumu sana. Ukienda Zambia maisha ni magumu. Ukienda Kongo ndo usiseme kabisa, kama vile umeingia kwenye jangwa la moto.
Ila Nairobi wanasema wametuzidi kidogo kimaendeleo hivi.
Kutuzidi kimaendeleo, kwa sababu siwezi kusema kwamba hayatuzidi kimaendeleo. Of course, kwamba wanaweza kawa wametuzidi kimaendeleo. Maendeleo tunayoyaangalia sisi hususan kwa raia. Sawa, raia wa Kenya, raia wa Tanzania, raia wa Zambia, raia wa Uganda. Sawa. Maisha mazuri yanakuwa kwa watu wachache. 80% wanakuwa na maisha magumu sana. Sawa, 20% ndio wanachukua nafasi. Nafasi yao inakuwa ni nzuri, wanakuwa na good life, maisha safi. Of course ni hivyo. Sasa nchi zilizobaki hizo, wale wa juu wale wako juu kweli kweli yani. Sawa? Yaani kiasi ambacho hata ile chakula kile cha shilingi 200, chakula cha 2000, cha 3000, cha 1500 inakuwa ngumu kukipata. Lakini kwetu sisi hapa, of course, hata kama nitakuwa sina fedha nyingi, lakini nakula vizuri, nalala vizuri. Sawa, natumia usafiri wote naoutaka.
Bwana Bakari umerudi juzi na moja ya posti za katika ukurasa wa WCB nimeona mwaliko wako pale. Lakini mimi nimehudhuria sijakuona pale shehe.
Kwenye hii iftari ya Diamond.
Iftari sijakuona kufika.
Sasa hakuna kitu ambacho mimi nasikitika sana. Mimi sikuwahi kufika. Sikuweza kufika kwa sababu inaandaliwa, then mimi nimeingia usiku hapa. Sawa.
Ila ulialikwa sasa.
Yeah, of course nilialikwa, nakumbuka nilialikwa. Of course naijua kabisa nafasi hiyo kwamba nilikuwa nayo, lakini nilichelewa kuingia hapa. Yaani nilichelewa kuingia da. Sasa kule ile kuchelewa muda ambao nimeingia saa 9 saa 10. Nikashindwa kufika pale, nishindwa kufika pale. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona kwamba ndugu yangu Diamond kafanya kitu ambacho sicho.
Yaani ni kuwafuturisha watu ambao wana uwezo mkubwa. Wewe Diamond umepitia chuo, hata kama ni msanii mkubwa, ni msanii ambao unatengeneza manyimbo makubwa, ni msanii ambao unategemewa East Africa, lakini kitendo ulichokifanya kwenye kuwafuturisha watu, haikutakiwa uwachukue watu ambao wana uwezo mkubwa.
Anamfutilisha waziri.
Yaani wewe unamfuturisha waziri, unamfuturisha Rayvanny, unamfuturisha wasanii wakubwa ambao wana mahela mengi. Diamond, nimechungulia, nimeona kuna watu, kuna wazee, kuna vijana, kuna watoto walikuwa getini wanaziwiwa kuingia ndani ili wapate iftari, wapate hata maji, wapate hata 200 ya kutoka pale kwenda sehemu nyingine. Yaani Diamond, hakuna kitu ambacho umefeli kama iftari ya tripu hii. Ramadhani ya mwaka jana na mwaka juzi, Ramadhani ya mwaka jana na mwaka juzi, Diamond alifanya kitu kikubwa. Sawa? Aliandaa sehemu za kwenda kutoa sadaka, kwenda kutoa yani mchele na vitu vingine, sawa, kwa watu maskini. Diamond, ili upate fadhila nyingi, wewe umepita chuo Diamond, ili upate fadhila nyingi inatakiwa utoe kwa wale watu ambao wana shida kubwa, wametoka mbali, wanakufuata wewe, wanafuata iftari,
Na wametoka mbali, wamama wanasema. Na wamekuja kama shabiki yake.
yani wale wote wanaokuja, sawa. Diamond akiandaa kitu, Diamond akiandaa kitu, wallahi ni kama Dar es Salaam nzima. Sema masuala ya iftari ni usiku, watu wanashindwa kutoka kwa sababu ni usiku, ni usiku. Lakini Diamond kuwa kama Godwin, Chief Godwin, angalia anavyofanya Diamond.
God love.
Godlove, Chief Godlove anafanya vitu vikubwa. Diamond hatakiwi Chief Godlove akufike wewe. Yaani wewe unatakiwa ufanye mambo makubwa kuliko Chief Godwin. Yaani Godlove afanye kitu kikubwa kuliko wewe. Yaani kiasi ambacho anaziwia madrasa nzima mbili, sawa, watoto yatima anawapeleka supermarket, wanachukua kile, anafunga supermarket, wanachukua kile kitu anachokitaka. Hivi Diamond na maana hiyo kitu uioni? Yaani kiasi ambacho futari umuite mtu ambaye ana uwezo mkubwa, wasanii wakubwa, maana kuwataja hatuwezi kuwamaliza. Wasanii wako wengi waliokuja pale, akina Baba Levo, akina Mwijaku, eh?
Na wengine kawapa mpaka hela
Yaani unawapa fedha watu ambao wana fedha, kwamba eti Mwenyezi Mungu ndo kaandika kwamba mtu mwenye nacho ndo anaongezewa. Hapana, haiko sawa hiyo. Huwezi kupata fadhila kwa hao watu ambao umewaita waje kufuturu. Yaani unamgeuza Mwenyezi Mungu kwamba hana akili. Mwenyezi Mungu ameumba, ametuumba sisi na vilivyomo. Tafuta eneo au zunguka mkoa mzima wa Dar es Salaam. Sio Dar es Salaam tu, Tanzania nzima inahitaji msaada. Kipindi cha Ramadhani hiki ndo kinachofuta madhambi yako yote ambayo ulikuwa unayafanya mwaka mzima. Kwa hiyo inapendeza zaidi unaandaa mazingira, hata kama fuso nzima la mchele, fuso nzima la maharage, fuso nzima la sembe, ile fedha unakwenda kuukodi ukumbi pale, ule ukumbi milioni ngapi? Diamond unakwenda wewe unakwenda kukodi ukumbi ule ambao ungeenda pale Tandika au ungeenda Tandale, ukaenda soko la mchele ukanunua mchele zaidi ya gunia 50, gunia zaidi ya 50.
milioni 10 naye. Baadhi ya watu ambao wanalalamika zaidi ambao walifika, kuna wasanii wengine walikuwepo mule ndani, walisema chakula kiligaiwa mpaka kikabaki kingi. Yaani mule ndani kulikuwa na watu zaidi ya 500 walipata wote chakula na kikabaki. Lakini hapo hapo watu walitegemea basi kitachukuliwa wakapewa wale wa mama, lakini haikufanyika hivyo pia. Wale wa mama mpaka Diamond anaondoka hamna walichoambulia hata maji.
Sasa wewe huoni kama ni tatizo kubwa? Utapata thawabu nyingi. Utapata thawabu kutoka kwa nani? Uandikiwe thawabu kutoka kwa nani Diamond? Hivi Chief Godwin nani anafanya yale unafikiri yale anafanya kijinga? Yule anafanya kijinga. Yule anafanya anataka kusaidia watu ambao wana umaskini kweli. Sasa wewe wanakwenda kula watu ambao wanakotoka kwenyewe wana mahela kibao mifukoni, wana marundo ya hela, watu maskini wako mtaani, wako hivi, wako mtaani. Sasa Diamond, chakula kimeandaliwa pale, kimegawiwa mpaka kinabaki. Sasa ina maana ufuatiliaji ulikuwa haupo. Ina maana wewe Diamond wakati unatoka pale kwenye fence au getini haujaangalia ukaona kuna washabiki wako wamejaa, wako pale mlangoni, wazee, watoto, vijana wamejaa pale, halafu kisha ukakaa ukadiscuss kwamba hawa watu walifuata nini na kuuliza maswali. Lazima uulize maswali. Lazima uangalie kaingia nani, katoka nani, aliyokuwepo nje nani, aliyokuwepo ndani nani.
Ili uweze kuwabeba na kuwasaidia. Diamond, wallahi huwezi kupata fadhila kwa jinsi ambavyo ulivyofanya. Ilitakiwa sasa kama unawachanganya wale, kama unawaita wale wasanii wakubwa, changanya na watu wa kawaida ambao wamekuja pale kuhudhuria kwenye kutaka futari, kutaka maji, kutaka nauli ya kurudia kwenda na kurudi, then unatoka nje au unamtuma mtu mabondia unao kibao. Unawatuma, wanakwenda pale nje, wanaangalia, wanahesabu watu wako wangapi? Watu wako 100, wako 150. Unahesabu, unaambia sasa hawa 150, chukua hii hapa milioni 2 au milioni 1.5, ili kila mmoja apate hata 10,000 tu.
Sisi pia tulikuwa tunatoka tunaomba nauli. Kaka zangu tumetumia nauli, tumekuja hapa kufuturu, tufutari tumekosa na pia nauli hatuna. Watu wametoka Tandika mpaka Masaki.
Sasa mtu katoka Mbagala, mtu katoka Zakhem, mtu katoka Zakhem, mtu katoka Chamazi, mtu katoka Mbande mbali, sawa, mtu katoka sijui Tegeta, amekuja pale kwako Diamond kwa sababu ya shughuli yako uliyoiandaa. Alafu mwisho wa siku unashindwa kusema kwamba huko nje magetini huko kunaweza kukawa na watu maskini zaidi kuliko hawa ndio kwa nao hapa, sawa. Sasa inaonekana kabisa kwamba wewe unathamini watu wenye nacho, wasiokuwa nacho naweka pembeni. Hiyo ndiyo sivyo, haiko, haifai namna hiyo. Inatakiwa uangalie watu ambao hawana ndio wapate kitu chochote kutoka kwako, ili wewe upate thawabu nyingi na upate fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu umewapa watu, umewasaidia watu ambao wanahitaji msaada.
Watu wengi walikuwa kuna kilio kinasikika pale kwamba tunamkumbuka Reginald Mengi. Hii statement imekaaje? Yaani kutokana na tukio la Diamond Platnumz, watu lakini wanamkumbuka Mengi.
Yeah, of course ni hivyo, ni hivyo kwamba lazima mtumbuke Mengi. Mengi hakuwa anafanya mambo kama yale. Mengi akiandaa swala la kutoa msaada, swala la kuwasaidia maskini, alikuwa anaandaa maeneo na anawaandaa watu na anawaambia kabisa, bana, hapa msaada uingie kwa watu hawa, watu wote wapate. Sawa, haijalishi mtu mwenye nacho na mtu ambaye hana.